Kwamba tarehe 18 majira saa 2 usiku mama mtoto akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake nje ya nyumba yao na watoto wengine, marehemu alikuwa akicheza na katika kokoto ambazo ziko jirani na kisima hicho cha maji, na mama yake alikuwa katika zoezi la kuhama, walikuwa wanatoka kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine, hivyo walikuwa wanajishughulisha na kupanga vitu. Baada ya dakika chache alipomwangalia mtoto hakumuona sehemu alipokuwa akicheza na kutafuta kwa muda bila mafanikio. Walifika kituo cha polisi kutoa taarifa, na leo tarehe 20 uligundulika mwili ukionekana unaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Chanzo ni marehemu kucheza karibu na kisima cha maji. Jina la mtoto anaitwa Ramin Sahbdad. Mama alimwangalia mtoto wake na kumuona, na juhudi za kumtafuta aliripoti kituo cha polisi na kutoa taarifa, ambapo jitihada zilifanyika za polisi pamoja na familia kuendelea kumtafuta, na ilipofika tarehe 20 mwezi wa 7 aligundulika akiwa anaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni Njige kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Chanzo cha kifo ni marehemu kucheza karibu na kisima cha maji. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linatoa wito kwa wazazi kuendelea kuchukua tahadhari kwa watoto wao hususan kwenye maeneo hatarishi yakiwemo visima vya maji. Mwili ulifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na madaktari na sababu ya kifo ilielezwa mbele ya familia na hakuna tatizo lolote ambalo limejitokeza. Taratibu za mazishi zilifanyika na mazishi yalifanyika jana jioni sana.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam,